Wa jimbo la Uzini wamesogeza huduma za umeme katika maeneo mbalimbali ya vijijini ndani ya jimbo hilo ili kuhakikisha wananchi wanafaidika na nishati hiyo itakayorahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali. Fatma Omar anatusimulia taarifa hiyo.
Wakizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi la kusogeza huduma ya nishati ya umeme katika kijiji cha Kiboje, mbunge wa jimbo la Uzini Mheshimiwa Hamis Hamza Chilo pamoja na mwakilishi wa jimbo hilo Haji Shabani Waziri wamesema hatua hiyo ni moja ya utekelezaji wa ilani ya CCM na ahadi walizotoa katika kipindi cha kampeni. Wamesema hatua hiyo pia itasaidia kurahisisha harakati mbalimbali za wananchi wa maeneo hayo, sambamba na kuahidi kuendelea kusogeza huduma hiyo katika maeneo mengine ambayo bado hayajafikiwa.
Leo akauona umeme huu kwamba tumeanza kupeleka huku. Niwaambie tu kwamba hii juhudi kwetu sisi inaendelea, na viko baadhi ya maeneo, kwa mfano kama Bambi, maeneo ya Kidimni, maeneo ya Umbuji, yako maeneo ya ndani ambayo umeme haujafika. Sasa hivi mpango wetu ni kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanafika huo umeme zaidi, ukizingatia kwamba sasa serikali ya Zanzibar imeshapunguza hasa hii gharama za uwekaji na utumiaji wa hii huduma ya umeme. Kwa hiyo kikubwa niwaambie wananchi waendelee kuwa na stahamala. Mpango wetu ni kufikisha zaidi na zaidi ndani huko huduma ya umeme, hasa kwa vile vijiji ambavyo umeme haujafika. Lakini kubwa niwaambie kwamba sisi kama viongozi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana na wananchi mbalimbali na serikali na halmashauri na mabaraza ya miji na masheha kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kufikiwa na huduma za umeme na huduma nyingine ambazo wananchi wanazihitaji zaidi, ukizingatia kwamba wakati tunaomba kura tulipita na tuliwaomba kura na tukawaahidi kwamba tutawasogezea hizi huduma karibu.
Gharama zote kijumla jumla kabisa zimetumika milioni 3, na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili tumelifanikisha vizuri. Umeme leo hapa upo unawaka, na nyumba hazipungui 5-6 wameshaweka, wengine bado hawajaweka, na wapo wengine wenye changamoto ya nguzo moja kwake, nguzo mbili. Sasa tunajaribu kuzungumza nao kwamba tuko tayari kusaidiana nao, lakini sasa iwe na nusu kwa nusu, manake tumefanya jitihada ya kutoa huko uliko kusogeza huku kwao karibu. Kwa hivyo sasa palipobaki tena tusaidiane ili tuweze kuona kwamba jambo hili kila mmoja linamnufaisha.
Naye mmoja wa wananchi katika kijiji cha Kiboje amewashukuru viongozi hao kwa ushirikiano mkubwa wanaoonyesha kwa wananchi wake katika kutatua changamoto zinazowakabili.
Ni maendeleo. Umeme ni kila kitu. Tunataka tuondoshe tofauti zile kati ya mjini na vijijini. Watu wanataka kutumia umeme ili kurahisisha maisha yao. Shukuru sana, na tunamwomba mwakilishi pamoja na mbunge kwamba asituache mkono, tumalize ile changamoto iliyobakia.
Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.